Angalia ni kwamba CCM inataka nini. Hawafanyi ile kazi ya kibunge, wanakwenda wanapitisha mambo maadamu Chama cha Mapinduzi kinataka. Kwa hivyo hii sheria na yenyewe ambayo imepitisha juzi, na ukisikiliza hotuba ya rais, hotuba ya rais ile unatakiwa kuitazama.
Mm.
Mimi binafsi naitazama katika engo mbili kubwa. Moja, rais alikuwa na wakati mgumu sana, alikuwa na wakati mgumu kabisa kabisa, alikuwa yupo katikati. Kulia kwake kipo chama chake kimekwisha kutoa msimamo, kimejidai, kimepitisha sheria ile ya ovyo, lakini kwa matambo.
Mm. Mm.
Wakawananga sana wabunge na viongozi wa vyama vya upinzani. Kwa upande wa kushoto, rais amesikiliza sauti sio tu za wapinzani, za Watanzania wengi wenye busara wanaotakia mema taifa hili, ambayo wapo juu ya vyama, wakieleza waziwazi kwamba hii sheria ni ya ovyo. Rais amesikiliza hilo. Na rais, tusisahau kwamba kwa miaka miwili aliyobakisha, kazi alionayo kubwa sio kukitetea Chama cha Mapinduzi. Kazi alionayo kubwa, yeye lazima aamue ama apendwe na Watanzania ama apendwe na Chama cha Mapinduzi. Na rais yoyote katika hali ya kawaida hapo alipo anafikiri kwamba angependa lazima ajipendekeze kwa Watanzania. Hana sababu yoyote kujipendekeza kwa CCM kwa sababu hahitaji tena kuchaguliwa. Hiyo ni jambo la msingi la kuzingatia. Kwa hiyo hilo tumeliona. Rais kwa hiyo ilikuwa lazima atoe hotuba ambayo kwa kiasi fulani iwaridhishe mahafidhina wa Chama cha Mapinduzi waridhike. Lakini wakati huo huo, kwa muda mfupi, kwa muda mrefu lazima atoe hotuba ambayo italeta maridhiano, atarudisha mwafaka katika taifa. Kwa hivyo ndio sababu kubwa watu wanamlaumu Rais Kikwete kwa ile hotuba yake, hawajaangalia mazingira vizuri. Ilikuwa lazima Rais Kikwete afanye vile alivyofanya wabunge wa Chama cha Mapinduzi mle ndani, amnange Tundu Lissu, awanange wapinzani, awaite waongo, wanafiki, ili hawa huku wahafidhina kwenye Chama cha Mapinduzi waridhika, wapige makofi, huyu ni mwenzake. Kwa upande wa pili, ilikuwa lazima atoe hotuba ambayo italeta maridhiano, ili kwamba kwa sababu bado anahitaji Chama cha Mapinduzi kwa kiasi fulani. Kule tunapoongea kule bungeni yamejaa Chama cha Mapinduzi kule, wamejaa CCM tele mle ndani. Kwa hiyo anaweza akitumia mabavu wataenda kumkatalia, lakini sasa hivi amefanya kazi nzuri, amewaridhisha hawa jamaa, wamepiga makofi kwamba na yeye amemnanga Tundu Lissu, kawananga wapinzani kama walivyofanya wao. Lakini kwa upande wa pili ambao ni muhimu zaidi, akafungua milango ili wazungumze, waone kwamba tatizo ni nini, ili hii sheria hata kama ataisaini, muhimu ni kwamba irudi ikarekebishwe. Hilo lilikuwa ni jambo la msingi sana ambalo mimi nafikiri rais amefanya kazi ya maana, na sisi wengine tunamuhimiza aendelee ili aache alama katika nchi hii. Na alama kubwa alionayo katika nchi hii sio barabara, sio hospitali. Alama kubwa aliyobaki nayo ni swala la katiba. Akifanikiwa hili, atakuwa ameacha alama ya kudumu ya utawala wake katika nchi hii.
Lakini rais na sasa anatakiwaje kwenye hilo? Umezungumza kwamba kuna wakati kwenye hilo alipata wakati mgumu kwamba anatakiwa afurahishe sisi wa chama cha watawala, lakini wakati huo huo anatakiwa atazame wananchi. Sasa kinadharia, kiuongozi, kifalsafa, rais anatakiwa amtazame nani anapokuwa kwenye ile nafasi yake ya kama rais?
Kwenye nafasi yake kwa nchi yetu ya kwetu, nchi ambazo zinafuata mfumo huu wa Jumuiya ya Madola ya utawala, lazima nchi rais awe na mtazamo mpana. Lakini usisahau kwamba rais anatokana na chama. Katika nchi yetu huwezi kuwa rais bila chama cha siasa. Kwa hivyo leo CCM akimvua Kikwete wanachama wa CCM, ndio rais amepoteza. Ndivyo utaratibu wetu ulivyo wa kikatiba. Kwa hivyo lazima kwa muda mfupi lazima afanye kazi ya siasa. Yeye lazima usisahau kwamba ni mwanasiasa, ni mwana CCM. Lazima afanye kazi ya siasa, lazima afanye kazi ya kuridhisha Chama cha Mapinduzi ambacho ndio kilimfanya awe hapo alipo. Ndio tiketi yake hiyo, ndio gari yake. Yaani hawezi kuitoboa gari ambayo anasafiri nayo, kwa sababu gari anasafiri nayo akitoboa ikapata panja, safari yake haiwezi kuendelea. Hiyo CCM ni kama gari ndio anatumia kusafiria ili awahudumie Watanzania. Lakini kwa upande wa pili lazima awe na mtazamo mpana kwamba okay, mimi ni mwana CCM lakini nipo hapa zaidi ya CCM. CCM hii ni gari tu. Lengo hapa ni safari naenda wapi? Hii CCM ni gari tu. Kwa hiyo hii gari lazima inisaidie kwenda, ni chombo, sio jambo la msingi. Na Kikwete amefanya kazi kubwa, amejitahidi sana kufanya kazi ya kuhakikisha kwamba haharibu chombo chake cha kusafiria, lakini vile vile hapotezi malengo mapana ya kitaifa. Ni jambo la msingi sana hilo.
Mtazamaji wa Sibuka Maisha, ni Dr. Kitila Mkumbo kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Niko naye hapa kwenye kipindi cha Hoja Mwalimu Lwaitama, tunajadili masuala mbalimbali. Lengo letu ni kuwa kulipeleka taifa katika mustakabali mzuri. Kama una maswali, maoni ama ushauri, namba yetu ya simu ni hiyo inayopita chini ya runinga yako. Lakini kwa wewe ambaye unatusikiliza kupitia masafa 94.5 Radio Sibuka FM kwa wale wakazi wa Dar es Salaam pamoja na Pwani, 104.9 kwa wale ndugu zetu wa Maswa ama mkoa mpya wa Simiyu, bila kusahau 97.0 kwa wale ndugu zangu wa Shinyanga na kanda ya Ziwa. Basi namba yetu ni 0752353788. Tutumie maswali, maoni ama ushauri, basi tuko hapa pamoja, tunashirikiana na dokta kwenye kujibu hoja hizo. Nakushukuru sana dokta. Lakini kwenye hiyo hiyo hotuba ya rais, ukiangalia kwamba hotuba ya mwezi huu mimi nijaribu kuisoma, lakini baadaye nikapata nafasi ya kuzungumza na Watanzania. Watanzania wengi wamekuwa wanahoji, sababu ukisikia ule mfumo uliotumika kuiwasilisha ile hotuba kidogo Watanzania wamehojihoji. Sehemu kubwa utasikia kwamba nimeambiwa, nimesikia, nimesema, sijui mfumo huu sasa wewe unauzungumziaje?
Hilo ni kisiasa, neno na imeambiwa na nini ni tatizo, kwa sababu lakini inabidi kuelewa kwamba rais anapokaa hapa Dar es Salaam hawezi kuwepo kote. Kwa hiyo mfumo wa utendaji wa kiraisi anategemea kupewa taarifa. Ndio maana ana vyombo tele. Chombo kikubwa kabisa cha kwanza cha kumpa taarifa ni usalama wa taifa. Ndio cha kwanza kabisa ndio kinampa taarifa usalama wa nchi na mambo mengine, mambo gani yameendelea. Wale ambao sio wanasiasa wanampatia taarifa, taarifa za kisayansi, taarifa za kiintelijensia, ana washauri wake. Kwa hivyo rais alichofanya ni kuwa tu muwazi pengine kwamba nimeambiwa, lakini ukweli ndio huo. Rais wote duniani huwa wanaambiwa, huwa wanapewa taarifa, alafu akishapewa taarifa na wenyewe wanakaa wanazichambua, wanatengeneza utaratibu wao. Kwa hivyo kisiasa, na kwa sababu haijazoeleka neno nimeambiwa, ilionekana ile kama ile ya mtaani kwamba nimeambiwa, nimeambiwa, lakini inabidi kuelewa mazingira mapana ya jambo hili kwamba taarifa zote ambazo rais anakuwa nazo sio taarifa ambazo anazitafuta yeye mwenyewe binafsi, ni taarifa ambazo anatoa na vyombo mbalimbali ambavyo vipo pale kwa ajili ya kumsaidia, ikiwemo baraza la mawaziri. Kwa hiyo binafsi sioni kama ni cha ajabu sana kwamba nimeambiwa. Hiyo sio msingi. Muhimu ni ile maudhui ya hotuba yake. Hii mambo ya kwamba amepata wapi taarifa, hiyo sio muhimu. Ni maudhui ya hotuba yake. Hiyo ndio ilikuwa muhimu sana. Yeah. Na mimi nimeeleza hapa maudhui ya hotuba ya Kikwete inabidi tuwatazame katika hizo pande mbili.
Haya.
Katika pande hizo za mtazamo mpana wa kitaifa ambao amefanya kazi kubwa, ndio maana ameweza kuwaita. Na kitu cha kutoa muhimu hapa ni kuwataka mawaziri wa Kikwete wawe na adabu, kwa sababu hawa mawaziri wa Kikwete baadhi yao wanaenda kusema kwamba wapinzani wasahau kwenda Ikulu kwenda kunywa chai. Wanatania mambo makubwa ya kitaifa, wanaongea mambo ya kijinga. Kwenda yani hawa viongozi wa upinzani ni watu wenye heshima zao, wakubwa, wengine wana hela kuliko mawaziri. Unawaambia wanakwenda wanaenda Ikulu kunywa chai, kunywa juisi. Wao wawe na adabu. Tunapojadili mambo ya msingi makubwa, wawe na adabu, kwa sababu wanaweka rais katika wakati mgumu sana. Kwa sababu pinzani ungeweza kusema safari sasa tukutane Ikulu. Kwa sababu nikija kukutana Ikulu mnasema tunakuja kunywa juisi. Sio. Ni mambo, ni kauli za kirejareja ambazo ni kwa kweli hazifai kwa watu ambao ni viongozi. Kwa hiyo nafikiri ni muhimu, lakini zote hizi ni raha rasha za kisiasa. Lazima Watanzania wafike mara waelewe hapa ipi ni siasa, ipi ni maudhui ya msingi ambayo tunajaribu kujadili. Kwa hiyo mimi tuangalie kwenye ile content ya hotuba ya rais, ndio muhimu zaidi.
Haya, tukiwa bado kwenye swala la katiba hapo hapo, tumeona kwamba rais amezungumza kwenye hotuba yake vile vile swala la bunge la katiba. Lakini kuna hii hoja idadi ya wabunge wa bunge la katiba na nadharia yake wakati wa kura ya maoni. Sijui nadharia hasa sasa hapa ni nini?
Nadhani labda tuwakumbushe Watanzania kwa nini bunge la katiba ni muhimu sana. Kimsingi hii katiba inakwenda kuandikwa bungeni, kwenye hilo inaitwa bunge la katiba. Hii ndio hatua ya karibu ya mwisho. Tutakuwa tumebakisha hatua moja tu ya kura maoni baada ya bunge la katiba. Na kwa nini idadi ya wabunge mle ndani ni muhimu? Kwanza, kwa utaratibu wa sheria ambayo ipo ni kwamba wajumbe wa bunge la katiba watakuwa ni wabunge wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wabunge wawakilishi wa baraza la wawakilishi kule Zanzibar ndio wanaunda baraza la katiba, jumlisha wajumbe 166 ambao kwa utaratibu wa sheria ambao umepitishwa watateuliwa na rais kutoka kwenye makundi mbalimbali. Sasa kwa nini huu ugomvi upo? Ugomvi upo kwa sababu 74% Sasa hivi tunavyoongea ya wabunge wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni wabunge wa Chama cha Mapinduzi. Kwa maana nyingine ni kwamba ukiruhusu taratibu ukaenda kama ulivyo, hii katiba itapitishwa na Chama cha Mapinduzi.